As many as of the agreement that the coalition is accepted, say aye.
Jaribio lake la tatu likamrejesha tena kwenye kambi pamoja na Kalonzo Musyoka.
Wenzetu hawa kina Uhuru na Ruto tulikuwa pamoja, kina Wamalwa, Eugene, wote hawa, alright? Sasa pia wakanisaliti kule ndani. Mimi nimesalitiwa every time. I want you to know, mimi nimesalitiwa, sijasaliti anybody. Sasa safari nikasema haya basi, kwa sababu wenzangu wakaja wakasema sasa wewe tafuta kiti kingine. Hii ya president na deputy hatukubali, na tena Wakamba ni wangapi ambao wanaleta juu ya meza? Hiyo jambo iliniudhi sana. Nikasema nao wacha tumalize ukabila. Ndio wazee wakaja wakaniuliza, wewe na Raila kwani mlifanyana makosa mwezi kusauliana, kusameana? Tukataza hakuna. Ni ile tu nilitolewa nyundo na basi ikatoka mambo mengine, so tukarudiana.
Na aliyokuwa akipambana nao ilikuwa ni Uhuru Kenyatta ambaye mwaka 2002 alimdhania kuwa hajakomaa kisiasa. Kwa mara nyingine tena akajipata pabaya baada ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kunyakua ushindi.
Ewe Mwenyezi Mungu, ilete baraka kwetu.
Ni safari iliyofufua upya uhasama wa kisiasa uliozaliwa wakati wa utawala wa Kenyatta na Jaramogi. Kuna msemo kwamba katika siasa hakuna marafiki wala maadui wa kudumu. Msemo unaodhihirika bayana kupitia ule urafiki waliokuwa nao hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Jaramogi Oginga Odinga. Urafiki ulioingia doa na kugeuka kuwa uhasama wa kisiasa, uhasama ambao hadi wa leo vizazi vyao havijaweza kuutilia kikomo.
Nothing would have pleased me more if I had lost fairly.
Ile uchungu kwa Mluo, kwa Mkikuyu, tusidanganyane, ingali ipo, na ilianza kwa sababu ya hiyo kukongana Jaramogi Oginga Odinga na Jomo Kenyatta. Ingali ipo, haijakwenda.
Jamii ya Kiluo tunasahau. We are forgetful, we are forgiving. The Gema community never forgive, never forget, never forgive anything. Hawasikii hawa nao. Wao wako pale pale.
Gema haina ubaguzi wowote, na hata tulimuita wakati mmoja kabla ya uchaguzi ujaja, tukamuuliza rais aliyechaguliwa wakati huu, shida yenu ni nini? Shida yako nini? Akasema yeye hana uadui wowote na Wajaluo. Alisema hivyo, ni yeye binafsi wanakosana na rafiki yake na ndugu yake aitwaye Raila.
Wale, it is very hard, nikikwambia hivi sikufichi, it's very hard kwa watu kama hao kuchukua kusemeana, kwa sababu they are handicap. Yes.
The rift started around about 1952 because they filled a lot of positions, or they were being essentially favored by the colonial government because they were not a danger to the colonial government. So they got a lot more positions in government. So that tension was there. And fortunately, just towards independence, the Odingas of this world and Tom Mboya and Kenyatta were able to bridge it. But the fact that you bridge some tension does not necessarily mean that the tension is cured.
Wanasiasa ni watu hypocrite, na wanasiasa ni watu ambaye kile kitu kabisa, kile kitu tu, inaweza lete mwangaza, hiyo wanafisha kabisa.
Hakuna ubinafsi baina ya jamii Kenyatta, jamii ya Jaramogi. Wakati nilipokuwa mgonjwa hapa, so alikuja watu wote hapa kuja kunitembelea, si mara moja. Hata wakaniletea mimi senge ya kuku, ya kuchinja na wakaniletea mimi vitu vingi zaidi. Kwa hivyo tuko marafiki kibinafsi, hakuna shida huko kwa pande hiyo. Ni mambo ya siasa.
Ile tofauti ambayo iko tu ni tofauti ya ile mali ambayo tumetengeneza, nani atailinda. Kwa maana Jaramogi na jamii yake ni wale mabepari wa Kijaluo kabisa, they're the Luo capitalist, na mali ambao wangependa kuilinda lazima ilindwe kupitia njia ya kisiasa. Uhuru lazima pia alinde mali ambao wametengeneza, na ile vehicle ya kulinda hiyo mali ni siasa pia.
Licha ya changamoto zinazomkabili katika ulingo wa siasa, mwanga wa Raila Odinga umebaki kung'aa, hasa kutokana na ashiki na imani iliyokita mizizi kufikia upeo wa baadhi ya wafuasi wake kutaka hata kumwabudu. Wengi wanamtukuza na kumsifu na kumweka katika daraja nyingine ya uongozi, hivi kwamba huwa tayari kutii na kutekeleza lolote linalotoka kinywani mwake.
When people are under siege, then they look for a way of expressing themselves, and they look for a center which can unite them. And in this case, the center which tended to unite the aspirations of Luo Nyanza people, which captured their dream of betterment and so forth, happened therefore to be the Oginga Odinga family.
Sisi upande huu wa Kijaluo tuko Raila tunamheshimu. Shida iliyoko leo hatujui kama Mungu ndio hataki yeye atawale.
Atakuwa namna hiyo kwa maisha yake sasa. Hawezi kubadilisha na hiyo mambo yake kwenda kitu kingine, hapana.
Japo wasomi wanasema ushawishi wake sasa hawezi kulinganishwa na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Wanasiasa kutoka eneo la Nyanza wanafahamu fika kuwa kumpinga Raila Odinga kisiasa ni kama kujitia kitanzi. Wanasiasa kadhaa mashuhuri kama vile James Orengo, Profesa Anyang' Nyong'o na Dalmas Otieno wamejaribu kumkabili kisiasa Raila Odinga eneo la Nyanza, lakini wakaambulia patupu. Nyota yao ya kisiasa iling'aa tu pale walipoweka tofauti zao kando na kuicheza ngoma ya Raila Odinga.
We want somebody who can bring about change. And I propose to you Kenyans that Kenya needs an engineer.
Sisi tunataka diversity many. Eh? Ikifika wakati wa kuweka president tutaangalia, lakini we want diversity. Watu wataki one way only dictatorship.
But if you're not with Raila, then you're seen to be a traitor.
Wazee walikuwa wanasema hapana, ngojeni kwanza tujaribu, jaribu, jaribu. Sasa tumengoja mpaka miaka 50. Ndio sasa tunasema hapana. Kama kuna kijana ambaye pia anataka kujaribu, ajaribu.
Raila Odinga akitoka kwa arena ya siasa, mimi naona siasa huko sehemu za Waluo itabadilika.
I don't think we can expect the Odinga family to surrender or hand over power. The Luos will just get leaders. I don't think they have a shortage of good leaders.
Nyanza province, the Luo community are a community who have been traumatized. And I think it is good to talk about that trauma. You're talking about the trauma of Oginga Odinga leaving the vice presidency in 1966, 2 years after independence. Tom Mboya being assassinated in 1969, that is 5 years after independence. Then, some other incidents which took place in 1969. I think that's when we had the incident in Kisumu, where President Kenyatta had gone there and there was chaos, hell broke loose and people died. Again, Dr. Robert Ouko was killed in mysterious circumstances. Follow that with their candidate losing in 1992, their candidate losing in 1997, their candidate losing in 2013, is a series of losses that make a community be traumatized.
Hata pale uteuzi wa ODM ulipokumbwa na utata mwaka 2013, walioghadhabika na kujiunga na vyama vingine vya siasa hawakuwa na budi kufuta kero lao na kuunga mkono azma ya Raila Odinga ya kuwania urais. Lakini sasa mjadala umeibuka kwamba anapaswa kuwapa uhuru wazaliwa wa jamii ya Waluo na wafuasi wake kwa jumla, uhuru wa kumchagua mwanasiasa mwingine na ikibidi amchague mrithi wake.
Sisi hapa kwetu kuna methali moja, wafugaji wa ng'ombe wengi, dume huwa alikuwa ni hii moja, lakini akitoka dume ambaye ana nguvu, Ng'ombe zinazaa, zinazaa, zinazaa. Akianza kuchoka, yule mfugaji anaanza kuwacha wale wengine wajitoke, bado yeye bado iko tu. Wale wakishatoka pia wale ambao sasa wanaweza hiyo kazi, sasa yeye anafinywa, lakini hachinjwi, yeye iko hapo kwa ng'ombe. Kwa hivyo Raila pia sasa hatusemi yeye bado yeye iko kwa siasa, lakini tunataka hawa vijana ambao wanajitokeza tusiwakataze wasiingie kwa siasa.
At the end of the day, it is the people's attitude. They have made the choice. And it's like saying, if you make your bed, sleep on it.
Kule Nyanza ukienda, watakwambia kwamba Raila hajalazimisha mtu yeyote achaguliwe. Mara mingi wakati wanafanya uteuzi, mimi siko huko Nyanza.
It's a bit difficult for me to say that he's a king of the Luo. Of course, there are a lot of Luos who like him. But again, as Honorable Wamalwa said, there are those who love him with a passion, but also those who hate him with a passion as well.
I don't love them, I don't hate them. I'm neither of those. And in any case, I never really just analyze it as a family issue.
Ikifika wakati yeye anawacha kabisa siasa, atawacha tu, atawacha na kukaa namna hiyo, lakini hawezi kukosa mtu yao tena ingine itatoka kwa hao wajukuu yao.
Uongozi haiwezi kuwa na mtu mmoja miaka na miaka, haiwezekani. Lazima iwe na kikomo cha uongozi, na kama ni kiongozi mzuri aapishe mwingine, awe pia sasa fanya nini, endelea, nikiwa bado mimi nafanya nini, niko.
So imefika wakati naye pia Raila Odinga ajiulize, soul searching, nikiendelea nitalete watu wengi au watu wengi wameondoka. Mambo yanaanza kuelekea jioni jioni kwake.
Isitoshe, wajuzi wanasema bahati alionayo na inayomuuza kwa urahisi ni ile dhana kwamba ufuasi alionao si wa kisiasa. Wafuasi wa kisiasa huja na kwenda baada ya uchaguzi, lakini wafuasi wake wameandamana naye kwa kuwa wanaweza kujihusisha na anayoyasema. Yote haya huwafanya wafuasi wake kuamini kuwa yeye ni mtetezi wao. Wakosoaji wake hata hivyo wanayo maoni tofauti.
The Luos going and sticking to a family was perhaps because that family inspired hope in them. Maybe if Mboya had not died so early, things would probably have been different.
If you've been traumatized and you're in crisis, you'll hold on to something.
Ni kiongozi ambaye umpende au umchukie huwakosesha wengi lepe la usingizi, hasa mahasimu wake wa kisiasa. Anao mvuto ambao ni vigumu kulinganisha na mwanasiasa mwingine, hali ambayo imempa umaarufu mkubwa katika siasa. Lakini iwapo anaweza kuvutia umati kiasi hiki, mbona basi hajaingia Ikulu hadi sasa?
Rais Moi alikuwa na uwezo mwingi sana ya kusikiza watu wengi sana, na kwa Kiingereza wanasema a good listener. Sisemi ya kwamba Raila ni good listener. Anasikiza mtu mmoja na anaona mambo imekwisha. Hivyo ndivyo anavyosumbuka akiingia kwa vitu kama kura.
Lingine ni dhana kwamba umati humsisimua hadi akasahau kuweka mikakati ya kuubadili umati huo kuwa kura, hasa nyakati za uchaguzi. Inasemekana kuwa mtindo huu si mgeni katika ukoo wa Odinga. Wakati marehemu Jaramogi alipokuwa makamu wa rais, yeye pia alibebwa na umati katika mvutano wa kujitafutia ubingwa katika chama cha KANU baina yake na hayati Tom Mboya mwaka 1965 na kusahau kujikusanyia wajumbe katika mkutano wa Limuru mwaka huo, na ndivyo alivyopoteza nafasi yake ya makamu wa rais. Hata hivyo, katika safari yake ya siasa, hasa nyakati za uchaguzi, amelaumiwa na wengi kwa kuwa msaliti na mtu asiyeaminika kama rafiki. Hivyo basi ni vigumu kwake kuhifadhi urafiki kwa muda. Wajuzi wanasema hili linatokana na kuwa Raila Odinga yuko radhi kujitenga na wanaoonekana kuwa na mawazo tofauti na yake.
Ni lazima watu wafanye kazi wakishirikiana, ni lazima watu watofautiane, lakini mimi sikubaliani na mtindo wa kujaribu kuchafua majina ya watu na kuwaita wasaliti.
Tangu turudiane na tufanye kampeni ya pamoja, yeye na ndugu yangu Moses Wetangula, ambao sisi watatu ni vinara wa CORD, tumekuwa kama ndugu.
CORD! CORD! Mimi nataka kusema
Hoja nyingine ambayo imemweka kwenye darubini ya siasa ni kwamba jamii ya Waluo huwa inajitambulisha na kumwamini kiongozi mmoja hadi mwisho. Na ndiposa jaribio la wanasiasa wengine mfano Raphael Tuju na Evans Kidero eneo la Nyanza limetumbukia nyongo.
They always tell me that, you know, we like you, it's only that you're in the wrong party. And I say, fine, I also like you, but I could not come to your party, all right, for those reasons. It's mutual respect. I don't have any problems even in Kisumu. I mean, a couple of times I had to wear a helmet, but it was in jest. It wasn't really that somebody was going to kill me. That was just a joke.
Luos have been among the Kenyans that fought for the second liberation and paid very heavily for it in many ways, like other Kenyans, other Kenyan patriots. They worked so hard to bring multipartyism into the country, but we seem to have forgotten Nyanza. It's where you don't find a lot of multipartyism.
The Luos have been out of government for more than 40 years of the 51 years of independence. So what do you expect? It's a very, very traumatized community.
Wengi wanasema unapata nguvu mpya wakati ambapo kuna mabishano, na ndio sababu wengi wanasema tumekuwa tukishuhudia mvutano baina yako na serikali ya Uhuru Kenyatta, na wakati ulipokuwa katika serikali ya mseto pia wengi wanasema ulikuwa haukubaliani na Mwai Kibaki. Je, ni kwamba unapenda mabishano kila wakati?
Mimi napenda ukweli, sio mabishano. Mimi sitaki kubishana na watu. No, Kenya hii watu wamezoea mambo ya udikteta. Sio kazi ya upinzani kusifu serikali. Sio hiyo, sio kazi ya upinzani ati ya kuungana serikali kwa upande ya maendeleo. Hapana. Upinzani mpaka iwe ni kama watchdog ya kuangalia pale serikali inateleza, wanawambia hapo umeteleza.
Na huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ukiwa bado uko mbali kidogo, kunao wanaoamini kwamba Raila Odinga bado anao mkuki wa mwisho. Lakini je, anayo nguvu na ushawishi wa kutosha kuurusha mkuki huu hadi ulenge Ikulu?
Nyota ya Raila Odinga kuonekana tena na mwangaza zaidi itategemea wale ambao wako kwa kiti. Wale kwa kiti wakifanya vile nyota yake haitatoa mwangaza, lakini wasipofanya, mwangaza ya Raila Odinga itaonekana.
Ka Nyasaye moyiere to ng'ama Nyasaye oyiero, ka Nyasaye oyiere to ber abera. Wan waketre niya, wawacho ni kata wuon nokwero gi niya, kik ng'ato Nyasaye moro bedie ni dhi ketho chik Nyasaye ni dhi kawo ni dhi dwaro loch gi lweny kata gi remo.
Kama ni uongozi ile Mungu ameleta kwa njia yake mzuri, ile njia ya kweli, hiyo ndio sawa. Lakini ile mtu anatafuta na kuua wananchi na kufanya mambo ile mbaya, hiyo naye alionya watoto wake, kama hiyo ndio uongozi, muachane naye.
Nokwero gi ka loch mikawo gi remo to giwe giaye. To ka loch mikawo gi jopiny ma jopiny emomiyogi to gikawo.
Japo chama cha ODM kimeyastahimili mawimbi ya kisiasa tangu kilipobuniwa, wajuzi wa siasa wanasema kukidhibiti chama hicho hadi mwaka 2017 ndio mtihani mkubwa kwa Raila Odinga.
Kuna haja ya kuletea sisi list ambayo umechora tu na kusema mambo ndio hii. There are no sacred cows in ODM.
Hatutaruhusu unyakuzi wa chama kwa njia yoyote. Wanachama wanajulikana kwa vitendo na maneno.
Atabaki pweke au atafaulu kuidhibiti hali?
Luos cannot continue doing this. We can't be the people who are being said to be democratic. Sisi ndio tunasafisha njia na wengine wanapita. Lazima sisi pia we must soil our hands, and if taking government over requires strategies that we don't have, we must learn them.